E bwana, mambo ni aje? Mambo vipi? Hopeful uko good, unazidi kuenjoy time yako. Kazi yangu ni kuzikusanya stories zote zinazo trend, alafu na kusogezea ili na wewe uweze kuenjoy time yako. Basi kukumbusha kusubscribe, lakini hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele ili ni kuendelea kupata zile stories zote kwa wakati. Tukumbuke kwamba kuna issue ambayo of course ina trend kwamba baada ya Hamisa Mobeto kumtambulisha katika industry mwanaume ambaye kwa sasa hivi ana date naye, stories zimekuwa nyingi sana. Nikukumbushe kwamba kama wiki ya pili hivi tangu Hamisa Mobeto adondoke pande za Marekani kwa ajili ya kufanya shughuli zake, lakini pia kwa ajili ya kumsapoti msanii wa Bongo Flava mzee wa Masauti Christian Bella katika kazi zake ambazo anazifanya kwa pande hizo. Nikukumbushe kwamba Hamisa Mobeto yuko pande hizo, lakini pia amejipatia mwanaume huko huko. Tukumbuke kwamba Hamisa Mobeto alitangaza kwamba yeye yuko mwenyewe, yuko single baada ya kuachana na mtu mzima mwenyewe Diamond Platnumz, baada ya zile voice kuvuja katika mitandao ya kijamii akiwa Hamisa Mobeto akiwa anaongea na mganga ili amloge Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ampe nyumba amuoe na vitu kama hizo. Lakini pia Diamond akafunga na kusema kwamba mwanamke ambaye anaweza akaniloga mimi, basi hata mama yake anaweza akamua, yani mama yake Diamond Platnumz. Lakini pia nikukumbushe kwamba baada ya Hamisa kumtambulisha mwanaume wake alimtambulisha kwa staili fulani ambako alimposti hiyo picha kama unavyoiona, alafu akaja kuandika roho mkalia moyo. Ile caption watu wameitafsiri kwa njia fulani kwamba kwenye ile ujumbe ambao roho mkalia moyo aliweka vi-emoji vya love, akiwa anamaanisha kwamba yuko in love na huyo mwanaume. Mange Kimambi akaja kucomment hapo akasema hakuna mwanaume mzuri kama huyo. Yeye akaja kusema kwamba hata mahea kati yenyewe ya kwake ameipenda kinyama. Kwa of course ni mmoja kati ya mtu ambaye kwa sasa hivi ana trend kwamba Hamisa bwana amepata mwanaume mwingine nje na Diamond Platnumz ambaye ndo sasa hivi ana date naye na yuko Marekani. Sasa tulikuwa tunafuatilia kwamba huyu mwanaume ana mishe gani na ana jina gani, anafanya mishe gani huko Marekani. Ni Black American huyo jamaa kama unavyomuona hapo. Lakini pia issue ambayo story zimetufikia ni kwamba huyu jamaa bwana, wanakuambia ni mwanasheria, ni lawyer, ni mwanasheria, lakini pia ni mtu ambaye ni wealthy, wanasema ana pesa. Ni mtu ambaye ni mwanasheria na ana pesa kinyama. Lakini pia kitu kingine ni kwamba huyo jamaa anasemekana kwamba Hamisa yeye amesema anaweza akahamia Marekani. Kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba atahamia Marekani kwa ajili ya kuenjoy love na huyo jamaa yake. Ni kitu ambacho tumeinyaka sehemu kwamba bwana huyu jamaa ni mwanasheria lakini ana hela kinyama, lakini pia ni mtu ambaye kidogo anajulikana, yani kama superstar fulani hivi. Kwa hiyo tumeona nikusogezee na hii hapa ili na uweze kuenjoy. Nikukumbushe kwamba wahuni huwa wanasema kwamba Hamisa Mobeto akiona kuna sehemu ambako unakuta kuna mihela hela, lazima huaga achelewi kutotoa. Wanasema achelewi kuzaa, yani amzalie mtoto. Tumeona kipindi alikuwa na date na mkurugenzi wa EFM Majizo, alimzalia mtoto. Kipindi alivyo date na Diamond Platnumz alimzalia mtoto. Lakini sasa hivi hapo pia kwa jamaa huyu ambaye bado tujajua jina lake anaweza kumzalia mtoto pia. Wanasema kwamba kwa sababu jamaa anaonekana ni mtu ambaye ana mipesa, na inasemekana kwamba Hamisa bwana atahamia pande hizo za Marekani kwenda kuishi na jamaa mazima mazima. Hii tumeipata kutoka kwa Shilawadu kutoka pande hizo kwamba ndio information ambazo tumezipata. Nimeona acha nikusogezee ili na wewe uweze kudondosha comment yako hapo chini. Hakikisha unagonga like na kusubscribe, lakini weka comment yako kuhusiana na huyo shemela mpya kwa Hamisa Mobeto kutoka Marekani, kwamba Hamisa Mobeto sasa hivi ana date na Black American. Mambo ni moto, mambo ni fire. Drop comment yako hapo chini na kisha nagonga like na kusubscribe ili kuendelea kupata stories zote kali za Kinyamwezi.